Karibu Tuzo Online.
Sisi kama shirikisho tumeona kwamba ili tuweze kufanya na tuwe na ustawi mzuri kwa maendeleo ya soka la nchi yetu, basi kuwe na bodi ya ligi ambayo inasimamia ligi zetu hizi. Sisi tumebaki na kombe la FA na ligi zile za RCL chini, kwa sababu hizi zingine zinafanywa na mikoa. Kwa hiyo wenzetu wa bodi wanafanya na wanajitahidi kwa sehemu yao, na wana kamati yao ile kamati ambayo inatakiwa raundi ikiisha kabla ya saa 72 raundi imeshaisha, waweze kukaa na kufanya maamuzi ya michezo mbalimbali. Lakini ili kupata ile VAR seti nzima ni karibu bilioni 14.5. Lakini pia mbali ya hizo kamera za Azam, VAR nao wanatakiwa wawe na kamera zao kuanzia 33 mpaka 38 na za aina tofauti. Lakini VAR pia sio ya kwetu sisi. Hata tukiamua kuweka lazima tupate kibali kwa wale ambao wametengeneza VAR ambao ndio mali yao. Lakini pia kila inapochezwa mechi lazima VAR, vilabu vinatakiwa vishare zile gharama za VAR. Huo uwekezaji mkubwa tunaotaka kwenda kuufanya huko, kwa nini tunaufanya huo? Kwa sababu nyinyi mnapelekea kilio kwamba watu waende wakatafute VAR. Kuna maamuzi mengine mnayafanya ambayo labda mnasema yule mmoja anayeshika firimbi hajaliona leo kwa sababu ile tukio hao wengine wameliona kwa sababu limerudiwa kwenye television. Lakini je, wote wanne uwanjani hamjaliona?